Uganda imeishtaki Kenya ikitaka kubadilishwa kwa mfumo wake wa usafirishaji wa mafuta na kupewa fursa ya kutumia kampuni ya Kenya Pipeline. Uganda imewasilisha kesi kwenye mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ikitaka Kenya kushinikizwa kuipa nafasi kusafirisha mafuta yenyewe kutoka Kenya hadi nchini humo.
Mzozo kati ya Kenya na Uganda kuhusu uingizaji nchini Uganda bidhaa za mafuta sasa umefikishwa kwenye mahakama ya juu zaidi ya Afrika Mashariki. Uganda ikiishtaki Kenya kuhusiana na kuzuiliwa kwao kutumia miundo mbinu ya kampuni ya Kenya Pipeline kusafirisha petroli kutoka bandari ya Mombasa hadi nchini Uganda
Honorable members.
kama ilivyoagizwa na baraza la mawaziri la serikali ya Uganda. Kwenye kesi hii, Uganda inashutumu Kenya kwa kuinyima kampuni ya kitaifa ya mafuta nchini Uganda haki za kuhudumu kama kampuni ya kuuza mafuta nchini Kenya. Uganda kupitia kampuni hiyo ya UNOC ilikuwa imetaka kusafirisha mafuta kupitia kampuni ya Kenya Pipeline, lakini ikaagizwa kujisajili kama muuzaji mafuta. Kampuni ya kudhibiti sekta ya mafuta EPRA ikitaka kampuni hiyo kuafiki masharti yote yaliyohitajika kisheria, ikiwemo cheti cha kutimiza masharti ya ushuru, uwezo wa kununua kiwango cha lita milioni 6.5 za mafuta na kuwa na vituo vitano vya mauzo nchini Kenya. Hata hivyo, UNOC ilishindwa kutimiza matakwa haya na kusema baadhi hayangetekelezwa, ikizingatiwa kuwa kampuni ya mafuta ilikuwa milki ya serikali na haikunuia kufanya biashara. Uganda ilitaka kulegezwa baadhi ya masuala, jambo ambalo Kenya iliahidi kuwa ingeshughulikiwa kwenye kikao cha baraza la mawaziri. Hata hivyo, kesi iliyowasilishwa mahakamani Novemba ilizuia juhudi hizi. Kwa upande wake, Uganda kwenye kesi yake kwa mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imesema kuwa Kenya imekuwa ikijikokota na uamuzi wake. Baadhi ya malalamishi ya Uganda yakiwa Kenya inakiuka mkataba wa kubuniwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Uganda haihitaji leseni kutoka EPRA kutumia kampuni ya KPC na kuwa Kenya inapaswa kukoma kutoa masharti yasiyowezekana. Mwishowe, Uganda inataka Kenya kushurutishwa kuipa fursa kampuni ya Uganda kusafirisha wenyewe mafuta na Kenya kulegeza masharti yake kwa Uganda. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.